Your glory follow me. Draw me nearer to you. Draw me higher to make my eyes so I can see glory of your majesty. Draw me nearer.
Lakini nakumbuka mafundisho ndogo. Binti tumbo. Tumbo likaanza hapo hapo. Wakajaribu kwamba ilikuwa makanisa ya kawaida tusio kiroho. Kaza kijana yule kumbe alisimama vizuri kabisa, alikuwa kwa vijana. Sasa kwanza wajaribu kuomba Mungu nini, la kanisa pale tunashangaa sasa mama wanahangaika. Ikatokea kumbe nini? Kumbe alipata kutoa ujauzito. Sasa mishipa sijui imefanyaje katika kuna wengine wanafanya mazoezi kabla hajafunga ndoa ya kutembea tembea. Sisi hapa hatuna jali sana kutembea kufanya mazoezi, lakini wengine kama a day before au siku moja kabla wanafanya mazoezi, kutembea hivi, kupiga mguu huu, na ingine step hivi na nini. Sasa kumbe ameharibu ile utaratibu ambao daktari alishauri, ikapasuka mshipa pale. Ndio kufuatilia sasa, haikufungwa siku hiyo, anasema sasa wanampeleka hospitali kuja kufuatilia, anasema daktari anasema kumbe ana rekodi kwa daktari, alimwambia usifanye kazi ngumu siku kiasi fulani, siku nini, jambo gani, usifanye kitu fulani hiki itaharibu mshipa hii. Yeye kafanya siku hizi sherehe sherehe kabla siku yake moja, akawa hata ndio ikajulikana kwamba yule binti hakuwa mwaminifu, hakuwa salama. Lakini kwa nini nakumbuka hili? Mungu akamwepusha kijana dakika ya mwisho. Angalia wakati watu wote wameshalika, akamwepusha kabla hajatamkwa, kijana akawa ndio usalama wako. Kwa hiyo nataka kusema hapa kwamba ukiwa salama na Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Mbona leo nimechanganya? Tafadhali bwana. Nishangaa sasa nimeshinda kuitikia sasa hivi. Mnanielewa au mnielewi? Naona kama nimechanganya nyayo. Msiogope. Na hata kama umechanganyika, ndio maana mafundisho naeleza. Hata kama umefanya mambo hayo, ndio maana naleta mafundisho. Nitakuwa nitaenda kuombea. Mungu akusaidie. Mnajua shetani anakamata kamata huku, ndio maana mnahangaika. Wale shetani ninaposema hapo huko ndani kuna wengine mna msimu vya ajabu ajabu. Wale shetani na unaelewa. Sasa mimi sitaki kutaka kwa sababu Mungu anajua na ndio ameniambia kwamba kwa sababu huko kuna vikorokoro ndani. Na sasa la msingi sana, jambo lingine katika sifa au namna kudumisha uchumba wake sio maombi tu, lakini pia ni kwamba kabla kusema andika, uchumba sio ndoa. Na la msingi sasa, pamoja kwamba uchumba sio ndoa, weka mipaka ya mahusiano wenu katika uchumba. Weka mipaka. Weka mipaka. So uchumba sio ndoa, weka mipaka. Nimeeleza kwamba wakati huu wa uchumba ni wakati wa kufahamiana kwa kina. Kipindi cha uchumba ni kipindi cha kufahamiana kwa kina, kumfahamu huyu mwenzako. Sasa mwingine sana sana mtu anakuwa mbali, yuko Kigoma, yuko Dar es Salaam. Ni juu yako sasa utakaofanya namna kupata. Ni kipindi cha kufahamiana vizuri. Ndio maana tunaomba Biblia, Paulo kaandika, usifanye haraka, usikimbilie. Yaani mimi uhakikishe kwamba ni kweli unakwenda kuoa ama kuolewa. Kwa hiyo ni kipindi, katika kipindi cha uchumba ni kipindi cha kufahamiana, kauli kwa maneno, tendo. Ni wakati wa kufahamiana kwa kumjua asili yake. Unajua ni vizuri ukafahamu hata asili ya mchumba wako, familia yake ikoje. Jamani, amina. Mnanielewa? Yaani unafahamu familia yake ikoje. Kwa nini? Kwa nini tuwafundishe kwamba ujue familia yake?
Ufahamu kabisa baada ya familia, hata mila ya labda kabila lingine sio la kwako. Unajua inakuwa hivi. Kuna kisa kimoja sisi tunaweza tunakumbuka, nilipata kueleza kuzungumza huko nyuma, nilieleza nilitangaza na watu zamani kidogo. Kuna binti moja enzi hizo naishi Dar es Salaam, ilikuwa akaolewa na mtu mmoja sikumbuki wa wapi. Sasa kumbe mume wake anatokea kusini kule. Kuna watu wanaitwa Makua. Samahani, kuna Makua ni watu wa kusini kama mpakani na Msumbiji. Sasa enzi hizo nafikiri mpaka sasa hivi kuna baadhi wanasema kidogo sana wale wa Makua, ni kabila moja wanaitwa Makua. Wao kumbe walikuwa na tabia kwamba kijana kishaoa, mtoto wa kwanza lazima afanyiwe sacrifice, analiwa chakula kabisa. Binti bila kujua, mkutana enzi hizo, sijui shuleni, sijui wapi, I love you, I love you too. Tena tu andiki ile tu ya Kiingereza anaandika mbili. Ndio kuna watu wanaandika basi hiyo kipindi jioni, utasikia tu sasa jamani. Hiyo anaenda kwa sijui Kiswahili cha vijana ya kuandika tu sijui hata zaidi wanaandika sijui vipi. Basi na mimi nijifunza hivyo inabidi ninanyie kwa mjebe. Binti baada ya kuoana kaconceive, kupata ujauzito, kajifungua mtoto tena dume. Sio alikaa muda baada ya kumaliza miezi mitatu, sio tena sio vitu gani? Twende, maana lazima uende kaonyeshe kwa wazazi. Akaondoka huu tena, hizo magari hamna hata barabara sio nzuri. Magari yalikuwa magari moja kwenda Lindi huko Mtwara, sio ilikuwa ni magari ambayo unakata bila mwezi mzima hujafika. Kafika. Kufika na kwenda kwenye vibanda ambavyo atakuingia, yeye ametoka katika hali kidogo ni kwao kusema baba maisha mabaya. Anaingia kwenye vibanda vya udongo. Kuna kijumba kimoja hapa, sijui kingine cha baba pale, sijui nini. Sasa kumbe kuna nyumba nyingine maalum ambayo sasa ni lazima ifanyike. Usiku ule ule mwambie tupe mtoto. Bahati nzuri kuna mmoja, bahati neema ile alipona yule binti. Kumbe miongoni mwa katika ukoo wao kuna binti mmoja ambaye kidogo alikuwa na maendeleo, nafikiri alipita Dar es Salaam watu, akafahamu kwamba hili jambo sio zuri, akakaa pale nao. Akambonyeza yule binti usiku ule. Wakamweleza maelezo ya kwamba babake na mtoto si yuaje na nini. Akashtuka yule binti, hakumwachia mtu yoyote. Na alipopata mpenyo alitembea kwa mguu kukimbia, hajui anakoelekea kwa barabara. Ndio maana akasimulia hili jambo. Kwa hiyo kitu gani kwa hii ni vizuri sana kipindi cha uchumba, mfahamu mchumba wako anatoka wapi. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Sio mnaelewa?
Amen.
Maana kumfahamu mchumba wako ni vizuri. Kwa nini? Kuna pia inasaidia kufahamu ukoo wake ukoje. Wengine unaweza kuolewa, unaweza kushangaa ni hivi. Yes, siongee kwa ubaya, nielewe. Inawezekana wewe katika ukoo wenu hamna ile porojo ama ile uzao wenu kwamba kuna watu ambao ni maalbino. Sawa? Sasa wewe inawezekana pia na wewe hutajisikia vizuri. Japo ni wanadamu, lakini inawezekana huja hutapenda kwamba uzae mtoto albino au upate mtoto albino. Sasa familia yao ya huyo mtu wako, mwanaume au mwanamke, unashangaa kwao kumbe wote ni albino, labda kasoro peke yake. Na ninyi kwa sababu mnaelewa, unaweza kuta kushangaa kwamba umepata mtoto wa kwanza albino. Sasa albino sio kama ni mabaya, ni binadamu jamani, amina. Lakini inawezekana moyoni mwako hukutaka kupenda. Natolea mfano, mnielewe. Inawezekana moyoni mwako usingependa. Sasa tayari umeingiza mateso. Unashangaa sawa, mtoto wa pili albino, mtoto wa tatu albino, tegemea watano wangapi albino. Sasa ndio pale unaanza sasa kazi. Wewe umekuja, itakuwa jambo la kupendeza kama tayari ni Mkristo mzuri, umeandaa moyo wako kwamba liwe na liwalo, unafurahia hili jambo. Lakini hapa nakufundisha kwamba sasa kwa sababu kujua hata ukoo wake mwingine unaweza kushangaa kwa kutuka. Tuka mtoto mwanzo unaona kama mzungu, nafikiri labda nature ni kawaida ya watoto. Unashangaa baadaye, ya, mbona hata macho tofauti. Unaanza kuuliza na watu wanauliza, huyu albino mtu wapi? Sio, mnaelewa? Na kisangine mchumba wako kama kike ama kiume ndio anakuambia. Ni bora sasa kukwambia kwamba na ukoo wetu au kwetu watu wengi utashangaza mimi wanazaa hivi, ni bora. Lakini mtu anaweza kushtuka, ni mfano mmoja hapo tu wa kibinadamu. Sio kama albino si binadamu, lakini mtu kusema inawezekana mwingine hukutegemea hivi.
Mnaelewa nini? Kwa hiyo ni vitu, hiyo ndio makusudi ya kwamba ufahamu asili ya mtu, ufahamu matatizo alionayo pia, tena ufahamu. Maana mwingine anaweza kutaka kuoa ama kuolewa, ana matatizo fulani. Sasa bora niingie tu nioe sasa hivi. Sababu nimehangaika sana ndoa, nimehangaika na chumba wengi, ngoja nioe sasa hivi. Anakuwa kumbe sio kwamba kwa mpango wake, ila amekuwa frustrated. Na kijana nakumbuka kijana ndugu, nashukuru kwamba waliishi watu. Kuna ndugu yangu kabisa mmoja Dar es Salaam pale. Kamchukua mchumba mmoja, akaenda naye. Akaenda mpaka Ulaya. Akawa anatumia vitu yuko Ulaya. Ndugu yangu kabisa mimi, marehemu sasa hivi. Akawa anatumia vitu, wakaenda binti tena binti wa huko. Binti mmoja Kisafu. Akaenda naye. Ndugu yangu anarudi, anafika Dar es Salaam pale. Anasikia tayari ana mchumba mwingine. Na hajamwambia. Yumfura sasa ndugu yangu akasikia vibaya sana. Sasa kafanya makosa, jambo likaboka. Hakuchukua muda naye akamwangalia binti mmoja mwingine pale. Akamchukua. Kwa haraka haraka mchungaji. Yaani alioa sio kwamba na huyo akajenga mahusiano muda mrefu, akawa ni kwamba amekasirika lakini anatenda Kristo. Amekasirika moyoni, lakini sasa na aliweka moyo kwake sana, mtana vitu taelezwa kwa mbele pia katika uchumba habari ya vitu. Ikamuumiza, akachukua mtu. Sasa alipata jaribu moja. Nashukuru kwamba alisimama na Yesu. Kilichomsaidia kuendelea kusimama na Yesu sana, japo alifanya makosa kuchukua mwanamke. Alisimama lakini na ndugu yangu kabisa akaenda kwa Yesu Kristo na akachukua mke kihalali tu vizuri na yule binti alisimama vizuri, wakamtia mchungaji, wakamtia akapata ushauri kwa mchungaji, ndio maana akaoa tena binti mwingine. Sio kwamba alivuta. Akapata ushauri sasa nataka kuoa, maana ifikia umri wa kuoa na binti sikwenda nini, wakamshauri mchungaji kwamba kwa fulani, akasema fulani namuona. Sasa okay, walikaa miaka 8 hajapata mtoto. Miaka 8. Ameenda kwa mtu mkubwa, kaenda kwa balozi huko na chapu. Kaenda kwa tunafungua balozi Angola ndio huko. Balozi Angola. Nikaa kule hajapata. Nashukuru Mungu kwamba sasa huyo kaka yangu yule na bibi na dada wakakaa kwa Mungu vizuri. Miaka 8 hiyo wakawa watumishi wazuri sana kwa Mungu. Mungu akahurumia akapata mtoto, kaendelea baadaye akafyatua kila mwaka karibu watoto watano sita sasa. Sasa hivi ni. Lakini kila mfano halisi uelewe kwamba jaribu ya kwamba lazima ukae katika mpango umfahamu huyo mtu. Bwana asifiwe. Unaelewa eh? Ile umfahamu huyo mtu. Umfahamu sasa yule binti ambaye alimwacha ndugu yangu alimwacha ndugu yangu. Kisha akaja kuolewa na mwanaume mmoja wakati kidogo maisha kidogo hivyo. Nafikiri binti sijui kama yupo kama namfahamu, si kama yupo sijaonana naye huyu ambaye kwa shemeji yangu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni vizuri kipindi cha uchumba cha kufahamiana kwa familia yake, anavyopendelea, mitazamo yake juu ya maisha ya ndoa na hata kujua kiroho chake kama nilivyozungumzia. Ndio la msingi bado ndio kusisitiza. Lakini jambo lingine ni kwamba uelewe, usilewe na penzi. Ni vizuri ukasahau kanuni. Usilewe na penzi ukasahau kanuni. Andika hiyo. Usilewe penzi. Hapa naposema penzi, unajua mnapoanza watu kwanza umefikia mahali umedecide, amua kwamba sasa nataka kuolewa ama kuoa na fulani. Mapenzi yanakuwa mazuri sana. Ndio maana mnaweza hata sasa hivi wengine mna simu. Yawezekana mnaandikana vizuri. Unajua kwenye simu mnaandikana vizuri. Nakumbuka mchumba wangu wa zamani yule wakati tunachumbiana alikuwa anaandika maandiko hayo, hata Biblia mpaka leo nimetunza. Nimenunua Biblia nyingi na zitupia pembeni, naweka pembeni, lakini nimeshikilia. Sasa anaandika mistari akasema, mpenzi ufanikiwe kama roho yako nini, roho ya nini? Mistari ile ikanichoma moyo, nikapasuka, nikasema lo, huyu binti mbona ndio namna hii jamani? Na unajibu yaani Biblia wakati mwingine husomi, lakini unatafuta mistari. Ninayo Biblia, nilikuwa naandika jina lake, niliandika jina lake kifupi. Kwa hiyo hata Biblia nilichafua picha ya Mungu nikaandika jina lake DM, alikuwa ni Dynasty Mwaka kwa wakati wanaitwa. Kwa hiyo imeandikwa kwenye Biblia mpaka leo DM. Ukiona DM kama unabahatika kushika Biblia yako, DM ndio. Mistari ambayo alikuwa anaandika. Sasa saa hizi kwenye uchumba kuna pia mistari mingi, maneno mazuri mazuri, Kupendeza, anakuchorea na mchoro kama ndege na bado unapendeza kama ndege chozi, unapendeza sijui nini. Wewe binti sija kuona. Yaani nikiona mimi moyo unataka kupasuka. Moyo unapasuka wapi? Bado shughuli iko mbele. Bwana Yesu asifiwe Mungu. Hebu piga makofi Yesu, piga makofi. Usilewe na penzi la maneno hayo, maana unajua kwenye uchumba ndio kuna komaa vizuri. Wengine kama vijana mko shule, unakutana shule usomi vizuri unaweza kuanza hangaika. Walikuwa wanashangaa mbona ndio mfundisho, unamfundisha unamkodolea macho kumbe mawazo kwa mbali. Usilewe na penzi. Fuata kanuni za kimungu. Na kuzungumzia fuata kanuni za kimungu ni kwamba uelewe unapokwenda kuoa ama kuolewa, ni wewe unayekwenda kuoa ama kuolewa, sio baba yako, sio mama yako, sio familia, sio jamii, sio askofu wako. Mnaelewa? Anayeoa na kuolewa ni wewe, sio mchungaji wako, sio baba yako, sio mama yako, sio mjomba, sio shangazi. Unaolewa ama unaoa ni wewe, na wewe ndio mama unakwenda kutengeneza nyumba, ndio maisha yako. Wala hutabadilika hata siku moja kwamba utakuwa badala kwamba baba yako atabadilika kuwa mke wa yule ama baba yako atakuwa mume wa yule. Ni wewe peke yako. La msingi sana, fuata kanuni za kimungu, usifuate kanuni za kibinadamu. Hapa ina maana hivi, zamani wazazi, kwa mfano hata mama yangu enzi hizo iko taratibu kama nilivyosema, alikuwa hawaoni kwa mbali mbali sana, alikuwa anafahamu. Mwingine anapenda ukoo wa machifu. Kwa upande wa mama yangu mimi walikuwa machifu. Sasa na pia alikuwa unaaminika, kuna pia alikuwa na wake watatu wazuri mababu, alafu alikuwa na watoto nzuri na alikuwa anajitunza huko vijijini huko. Sasa alikuwa walikuwa na mtu anatamani kwamba anakwenda kuoa kwenye ukoo fulani, kwa sababu hivi, maana kulikuwa na vigezo anaangalia. Na pia ilikuwa inawezekana wazazi wakachagulia kwamba mwanangu kaoe pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kaoe pale, kwa nini? Kwa sababu ukoo ule hawana tuhuma zozote. Hatujasikia uzee, labda uzee, samahani nisamehe. Walikuwa na watu wanaosikia leo, kwa nini wanaogopa? Walikuwa wanasema wakati ni binadamu, sio nafikiri kwa kukusana kwa elimu. Watu sikia ukoo ule wa kichawi, ukoo ule watu ni wagomvi, ukoo ule uko hivi, wanatoa sifa. Kwa hiyo watu wanaelewa, wengine sasa ukoo ule mzuri. Hata bila kusikia watu wao wanakaa hivi salama, ndio utakuta hata akimchagulia mtu kweli anakwenda kuoa. Ilikuwa ni zama hizo, hamna mafundisho kama hayo. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini mafundisho yao ni hayo ya nini? Ya taratibu za wanaelewa mtu. Alikuwa hakosei. Sasa leo kwa leo hii hapa kwa ninyi kwa sababu ya uelewa, maana sasa na Biblia zamani ilikuwa kuna watu ambao wamekufa hawajui hata kusoma Biblia. Lakini na wewe utahukumiwa kwa sababu tunajua kusoma Biblia. Tunafundishwa. Sio mimi naelewa. Wale wengine wanafundishwa kwa dhamiri zao, wengine wanafundishwa hata kwa mtu. Sasa sisi kwa kizazi kama ninyi ndio nacho kwenye vijana ni kwamba ndio maana tuwachagulie, mimi mchungaji sio kuchagulia mume ama mke. Bwana Yesu asifiwe. Ila ni kushauri. Maana ni kuchagulia, ndio maana tunakataza hata wazazi. Mzalishe watoto. Binti yangu sana anakuja mtoto fulani wa wapi? Oh, sijui wapi, sijui. Ndio mwanangu kabisa muomba, nimeomba kabisa kwa moyo wangu. Kabisa kabisa. Kabisa basi leo tu muda mrefu. Ah, kabisa mwanangu. Watoka watu wanamfahamu mpaka sijui kwa shangazi yake, sijui kwa Kichunya, nafahamu. Akanipendeza kwa kweli. Sijui mwingine yuko wapi, sijui pale, sijui nimeona kwa kweli. Mwingine kwa askofu peleka nacho. Sijui na nini. Moyo wako kabisa kabisa binti yangu, kuna Ukristo wa kutosha? Ndio. Hamna shida mwanangu. Na ndio sasa akarudi, je, ni kweli kabisa? Na kabisa baba, basi basi basi. Naambia baba, mna uzoefu kule wenzetu zamani dunia la nikaeleza tu kweli nimeishi huko. Hiyo kabila wengine kwa kutajia itachukua neema, umeangalia taifa zao, maana tukwenda kwenda kwa wakwe.
Wengine nyumba zao wanaishi chini ya. Uko tayari mwanangu? Nasema niko tayari. Mama, sisi tukasema mwana sisi hatuendi kuolewa sisi. Hatuendi kuolewa. Wewe tunakwenda kuolewa Mungu. Tumekufundisha, tumekulea, unakwenda wewe. Wengine wanasherehekea. Sasa leo hii hawezi, na tunawaombea. Hatutegemei kwamba atakuja kulalamika hata siku moja. Akienda huko akiniambia kwamba siku moja nenda siku yake sio anaingia shimoni, nashukuru kwamba sasa hivi ameacha. Naambia ni kwako huko huko mama. Maana amezaliwa kwenye magari. Amezaliwa kwenye nyumba vitanda vizuri. Anaishi amekulia kwa raha zote, amesoma shule za kizungu. Lakini leo amepata mtu ambaye hamtaki, naambia nenda hapa mwanangu. Ambapo mimi kama askofu ni msafara. Natafuta nataka olewa watoto ambao watu wanafahamika, chifu, maana ni maaskofu nini? Hapana mtu gani ambao haijulikani? Jamaa hapana, nenda kama. Ndio. Kwa hiyo amepata mafundisho yote, amefundisha na hawezi hata kama kuna shida hawezi. Nashukuru sija shida yote na tuombeshe. Kwa hiyo haya ni kwamba katika sala la kuomba kuolewa ni wewe, sema mimi. Sema mimi, sio mimi moyo. Sema mimi. Isiwe naongea hii kwa sababu usije shinikizo la mtu ukafanya. Iwe ni baba baba ile kuchukua akalalamika. Kwa sababu ni jambo ambalo ni wewe maisha yako yote. Sisi nataka vijana wetu kuingia kwenye ndoa, unaingia kama alivyoingia na kila mfano mzuri wa Tiamu. Akakupa hiari kwa raha, na nashukuru mpaka leo nimesema na raha na nini, anaingia kwenye sifeta na kwa raha. Ya ndani anaingia mwenyewe. Jamani bwana asifiwe. Ila tunawaombea watoto wetu. Yaani waamue mwenyewe, asije akatoka mtu, si shangazi, si baba, si mama na kuja, oh, si lazima uwe na huyu. Mwanangu ukiona hivyo uanze kuomba. Ndio sasa kisha kufunga ndoa. Anza kuomba kwa Mungu. Na ikiwezekana kama ni mtu kuna shinikizo wapi hapa, naomba niombe. Unanielewa? Unaingia kwenye ndoa ni wewe, hata ingia mama, haingii baba, haingii shangazi, unaingia wewe. Na mzigo utakuwa wako. Ukianza kulia sana sana utasambaratisha wengine. Maana ukishurutishwa utaanza kulia. Mungu. Sasa wewe umesaidia kumshika Yesu vizuri. Mungu, mbona uliongoza nilishika, nisikia na fulani, nisikia rafiki yangu, hata marafiki mnakuwa na mashoshi, mnaita shoshi. Shoshi. Hivi nimechanganya vijana wako. Niliwaambia siku Jumamosi nikasema tukutana kwenye uchumba, si ndio hapa? Ni uchumba tunaenda bado tunaendelea. Yaani ni msingi sana katika maisha yako. Asikudanganye rafiki yako mkakaa katika na urafiki kwamba eti utaanza kuangalia, eti angalia ninao hawa wawili, watano. Moja fupi, moja namba 8, huyu mwingine amekula ameshiba sana lakini mfupi. Huyu mweusi, angalia huyu mwingine mwekundu. Sasa mnakaa na rafiki yako, eti nichagua yupi? Sema, jamani, rafiki, huyu na huyu rafiki anafanana kidogo. Vipi? Sasa, huyu kidogo mweusi haujakolea vizuri. Au huyu ana pesa. Huyu ana pesa. Tena jambo usipopata pesa wala magari. Mwingine anaweza kuwa lazima gari, kile kiona na wewe lazima gari. Jamani, amina. Au kama anavaa unakutana naye unakutana basi vizuri. Saa nyingine sio za kwake. Za rafiki yake. Kila kifika unakuta nasema mtanashati. Usipate hicho. Japo taelezea pia ya muhimu. Lakini cha msingi nimeeleza kiroho. Alafu wewe unahusika kwamba lazima naolewa na mtu na mimi naolewa na kwenda kuoa mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeelewa eh? Na kwa hiyo usifate kwa utajiri au magari au vitu au aina yote vitu ambavyo vinaonyesha kibinadamu. Wewe mtu wa kiroho, fuata kiroho. Na kama nilivyosema, ukiolewa au kuoa usiyempenda, mbeleni ni majuto na kuja kuhatarisha ndoa yako. Kwa nini? Wengine sasa, kwa sababu labda umeoa ama kuolewa na mtu ambaye hukumpenda, umelazimishwa. Nataka nikwambie, labda uombe sana kwa Mungu mpaka urudi mstari. Yaani uombe sana na mzigo mkubwa sana, vinginevyo utashangaa umeingia kwenye mchepuko. Kwa sababu hujapenda mtu, umelazimishwa, utaanza mchepuko. Maana yule ambaye ulimpenda sasa hujaolewa naye ama hujamuoa, hajakuoa.
Utakuta sasa unaanza kama ni kijana wa kiume baada na binti wengine moja au wawili mbele huko. Unashangaa huku. Mimi nieleze, sio jambo jepesi vijana wangu, ndio maana naongea wazi kwenu. Ni kwamba sasa kwa sababu mnaolewa au mmeoa. Nitafundisha leo, sio sitafundisha leo ni swala la tendo la ndoa hapa. Nitafundisha siku nyingine. Ni kwamba sasa wewe umefikia kwenye ndoa ambapo umeruhusiwa labda na kanisa na kimungu, hata tendo la ndoa unaweza kushangaa wala huna hamu. Unataka kufanya tendo la ndoa, unamwaza mwingine wa nje. Kwa nini? Kwa sababu huyu uliye naye hapo umeshinikizwa. Si mnaelewa? Yaani hata hamu huna, unalazimishwa tu. Sasa hapo ni kazi, ndio maana nasema itabidi uombe sana ili Mungu akurudishe kwenye mstari. Ndio wewe na mtu anakushurutisha kama ni marafiki. Kwa hiyo ni msingi sana kushika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba hilo msiache. Alafu pia usichumbie katika umri mdogo. Andika hilo. Usichumbie katika umri mdogo au yaani unajua unapozungumzia umri mdogo unaweza kukuta kwamba kuna wengine labda eti yuko darasa 7 au form 1. Form 1 si mnakuwa na urafiki, maana urafiki nafikiri siku nyingine Mungu akitupa uzima nitarudia tena kufundisha habari ya urafiki, nitaelezea urafiki wa kawaida nini, nitakuja kuelezea zile. Maana urafiki unaanzia sio mbaya, mnakutana katika maeneo mbalimbali na nini. Sasa utakuta vijana mnapokuwa shuleni, mtu ameingia form 1, form 2, wanaanza na urafiki. Oh my friend. Na wengine wanaandika tukaratasi tudogo na kuchanga uchanga wao. Mwingine anaanza kudanganya, tutaoana na kuoana. Wewe form 1, form 2 utaoana nini? Shule utamaliza lini? Mpaka uje uoe. Si unanielewa? Wewe uko form 2, kuna form 3, form 4, kuna form 5, form 6, chuo. Miaka mingapi iko mbele yako? Alafu unadanganya tu utaoana, I love you. Matokeo yake utakuta wengi katika uchanga huo ndio wale wanafanya uasherati tu, uongo tu, uongo. Huwezi kufika ukaanza uchumba form 2, form 1. Huwezi, huu ni uchanga. Sijui form 3, sijui form hata mimi sasa nikimaliza form 4, nina tayari kama nimeshafikisha miaka 18 20. Nao hata ukiona miaka 18 wewe mwanaume nitakueleza kwa miaka ambayo inakufaa. Mliuliza hata wiki iliyopita. Bado wewe mchanga tu. Matokeo yake utakuta nini? Hata ungeona kwenye uchanga huo miaka 20 sio 18 ya kiserikali, hata ndoa inakuwa changa ya kitoto. Kwa hiyo katika umri mdogo, nitaeleza umri gani unatakiwa. Jamani, Bwana asifiwe. Maana yake ni kwa sababu wote kwanza ukianza mahusiano form 2, let's say form 2 au form 3, utafaulu na kwenda form 5. Form 5 unakutana na watu wengine tu. Na maana tena akili zinaanza kukua kidogo, unakutana na wengine. The grown up. Unashangaa hata mawazo yanabadilika. Unampata mwingine, unakuta kumbe form 1 form 2 anacheza tu. Umeshafika form mliahidiana labda kwamba tutaoana, form 5 form 6 ndio kabisa yamekwenda kwa form 6. Na bahati mbaya sana wanaume wengi huwa hawawi wazi. Akitaka kumwacha binti hawi wazi. Tofauti labda na binti kidogo. Wanaume ni wajasiri lakini sio majasiri sana. Hawi wazi. Alichokifanya wewe, bahati mbaya nanyi mabinti niwaonye hivi. Unapoanza mahusiano na mtu ambaye unataka kuoana naye, usiweke 100% kwake. Unaelewa? Hii ni machanganyo. Nieleweke mabinti? Usiweke asilimia ngapi? 100. Kwa sababu mabinti ni rahisi sana kweli kuweka asilimia kukimwaga moyo kwa mwanaume. Mwanaume anafika form 5, form 5, form 6 ameshabadilisha mwelekeo. Unashangaa siku unaandika WhatsApp haijibiwi kama ilivyozoea. Maana unakuta wengine wako sharp. Dakika hiyo, yaani maana dakika zingine tu amejibu Amaliza, yaani utakuta hujamaliza yeye anaandika. Unaona kijani anabadilika anaandika mtu. Unajua tena anajibu. Na unaisubiri hata mama angeita, wewe mbona fulani? Na kazi kidogo hapa. Kazi yenyewe kuna subiri hiyo. Kijani anamaliza kijani ameshaandika. Na wewe kijani anakwenda kule. Sasa utashangaa wakati amebadilisha mawazo, mwanaume hajibu. Utasema kwenye kupiga na simu. Kudu kudu kudu. Halo, niko anabonyeza, niko busy kidogo. Sasa ile busy ndio inaenda busy ule kwa maana naogopa kutamkia. Wanaume sio wengi wanajua kutamka, sio wengi. Hawezi kutamkia kwamba mimi sasa hizi nishabadilika. Hawezi, wengi wanaume. Utafiti. Kwa hiyo sasa dada ndio jamaa anaondoka hivi.
Kuna swali tunasema ndio unaacha solemba. Sasa mabinti na jinsi ambavyo mioyo yenu Mungu ameiumba ni mioyo ambayo tayari unavunjika. Na unaona kama wanaume wote duniani sasa hawana maana, wengine unaanza kuwaza kwamba sasa kanisa mbona ndio kama mtu wa kiroho na nini. Ndio maana sikiliza kwamba sifa ya kwanza uwe na kiroho wewe, alafu mwangalie mtu mwenzako wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Amwitikie? Amwitikie wapendwa? Alafu pia wataalamu wa mambo ya ndoa wanashauri hivi, uchumba hautakiwi, sasa vile ambavyo vijana mnauliza mara nyingi, hautakiwi kuwa chini ya mwaka mmoja na isiwe zaidi ya miaka 2. Hivyo ndio wale wataalamu wa mambo ya ndoa wanashauri. Inawezekana wengine wanaweza kukosa wengine, lakini hii inakubali kwamba uchumba walau hata mwaka mmoja. Huu mwaka mmoja ndio unasaidia kile hayo ambayo tunaeleza kwamba unafahamiana na mchumba wako, hata ingekuwa mji mwingine kuliko wewe au kanisa lingine liko mbali na wewe, unafahamiana naye walau katika kipindi cha mwaka mmoja, yale ambayo ungetamani uyafahamu hata kuhusu maisha yake, utakuwa unajua hata namna alivyo. Walau mwaka mmoja, usizidi miaka 2. Ukizidi miaka 2 nani ya uongo, utapotezana tu. Utakuta mtu mwingine anaanza kubadilisha kingine kati yako, lakini mwaka mmoja huu inawezekana communication ikawa nzuri masemo yenu. Ni wataalamu wa maandiko wa mambo ya ndoa wanashauri hivyo, na pia ni vizuri sana usioe ama kuolewa na mtu mnayepishana sana miaka. Andika hilo, usioe au kuolewa na mtu mnayepishana sana miaka. Usipishane sana miaka. Unajua hebu moja tupo wimbo ulio bora 8:6. Wimbo ulio bora 8:6. Nasema wimbo ulio bora.
Napenda kusoma Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6. Inasema kwamba litie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera.
Upendo una nguvu kama nini? Sana sana.
Anasema mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya miangu.
Haya. Suleiman anaandika wimbo ulio bora. Anasema usioe ama kuolewa na mtu ambaye mnapishana sana miaka, kwa sababu tunajua kwamba mapenzi huwa kawaida hayana pazia wala masikio, hasa unapoingia kwenye mahusiano. Ukikosea mapenzi, yani ukikosea ukawa ama kuolewa na mtu ambaye umenogewa tu na penzi la vivutio vya kibinadamu, alafu ukakosea ukasema kanuni, nika lazima utaingia katika matatizo. Na umri ambao ninyi vijana mnauliza, wataalamu wa maandiko wa mambo ya ndoa wanasema hivi, umri sahihi wa mwanaume kupishana na mwanamke ni miaka 5 hadi 10. Kitu ndio mnapenda sana nyinyi kuuliza swali, walau miaka 5 au 10 kupishana, yaani mwanaume kupishana. Yaani mwanaume ukiwa na miaka 25, basi binti awe na miaka 20. Ukiwa na 30, yakawa na miaka 25 au 20. Lakini msipishane sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe kwa Mungu. Na ukitaka kuoa kijana inasema kwamba umzidi, au wakati mwingine umzidi kama wakati wa miezi ya miaka 2 mpaka 10. Ukitaka kuolewa kijana wa kike, ukitaka kuolewa, yani mtu mwanamume akuzidi miaka hiyo hiyo ina tofauti yake. Na pia kina dada wanashauriwa pia mwanaume kuzidi hata Isiwe zaidi ya hapo. Hiyo ni imewekwa kwa makusudi, kwa sababu mkipishana sana ugomvi inakuwa inaleta kizaazaa. Na wakati mwingine mmoja sema hivi, wakati mwingine kijana unamkia kijana wa kiume unampenda binti na miaka mingi, maana penzi bwana halina pazia. Tazama unakuta, maana kuna watu wengine wanaweza kukuta binti na miaka 50 au 40, lakini anajitunza, mwingine mwili mdogo, ukimwangalia na anaoga siku hizi wote mna hapa sasa hivi pendeza. Sasa mimi wadogo, sasa kuna mwingine anaweza kuwa mtu mkubwa lakini anapendeza miaka 40, yuko vizuri binti safi, kijana kidogo choro, mmeangukia hapo. Inaleta matatizo. Unajua, ndio maana inasisitiza kwamba hiyo miaka baada ya wataalamu wamepima kusema hii inasaidiana hapo katikati hapo, walau na maji. Maana ukimoa mtu wa miaka mingi inaweza kutokea ukashindwa siku nyingine atakutambulisha kwa watu. Maana mimi kadri mnavyokwenda unashangaa anabadilika, hata angejituza kiasi gani itaonekana mishipa imeshakomaa tofauti tofauti na nini. Sasa mnakwenda sengine kwenye hizi vijana kwenye gathering wote vijana mmekutana mkutano ni mama. Wewe una miaka 20, yeye ana miaka 52, 53. Lakini amejitunza, ameoga vizuri. Sasa unakwenda mshamba zako kila mtoto, si vya mnaongea lugha zile za Kizungu sio Kifaransa. Zima pressure. Nataka nifahamishe mke wangu mpenzi, napenda naye. Kijana mwingine anatoka pale binti hata wasani kana kuunga mkono. Sasa wewe kuna hatari ukaenda chooni inapofika zamu yako. Maana utasemaje? Maana anakuangalia anaangalia kama bibi. Tena ni kama ni bibi nitakung'ang'ania, lenyewe nakung'ang'ania, nakupenda na kushika na shati kuonyesha kwamba nakupenda sana na kushikilia na shati hii. Wewe mwenyewe unaanza kuteseka kwenye ndoa. Jamani, mnanielewa? Lakini unaanza kuteseka mwenyewe, sio mtu amekutesa, ni wewe. Unaanza kujilaumu. Angalia sasa kila unapokwenda, hata watu wakikuta barabarani, wengine wakijua kama kuna mzee, wanakuelewa, wanakusalimia tu. Ah, ndugu fulani, hujambo? Unafikiri wanakukemea. Kumbe hawakukemei. Una mtu amekaa watu wanazungumza mambo yao, wakacheka. Sasa ndio mnataka kupita wewe, wanacheka. Sasa ina nageuka na kumbe hapana maana kugeukia wewe, unabaki mawazo. Sasa unakaa mnatembea na mkae utafikiri maskari sio kutoka. Ukifika mahali yeye tena kitu kama inapenda kuongozana wewe. Mnataka kwenda sokoni, unaogopa hata kupita tutarudi au tutakutana. Unamwacha wapi? Shida iko wapi? Sio inaeleweka? Miaka kusibishana sana. Maana hizo ni changamoto tutapambana nazo sana. Alafu za kuvunja moyo, hata na jamii pia inakuvunja moyo. Unaweza kushangaa wakati mwingine kwa familia yako. Familia yako inakuwa tena haina raha. Na mtu mmoja tena naye pia ni ndugu yangu mmoja. Kijana mmoja kwa Dar es Salaam pale. Kwa wakati wa kuoa ilikuwa shughuli. Anapotuambia kwamba atakuchumbia, mimi nikaenda sawa kwa sababu nataka kuchumbia, kama okay sawa. Nani? Binti gani? Anakuwa binti gani? Ni mama, ni mama. Kama wewe ni mdogo vipi? Tulipokaa kama ndugu, kuuliza wewe na vipi? Mbona huyu mzee? Ah, bana mimi nimempenda. Sio kipendacho. Fulani je bana? Kangana mpaka wanana. Sasa kilichotokea, baba mtu hakukubaliana na yule alipomwona mwanamke. Sababu mzee sana huyu mama. Mama mtu hakubaliana naye. Mawifi hakubaliana naye. Hata ule ukoo. Sasa ndoa ya kung'ang'ania wewe, haiteseka sana kwa ndugu yangu. Ilikuwa ni mateso. Sasa sisi ambao tumeokoka na ndugu wa karibu, ndio tumfariji tu sisi kwa kutetea moyo na kwa karibu nao na nini, kwamba ndugu yetu tusimtenge, lakini kwa sehemu ni kama alitengwa, kwa maana maneno kinashangaza, maneno hasa wanawake na maneno sana. Sema mama, si bora ngao bibi yetu, kuna bibi.
Tulikuwa na toka sio kile ndoa yetu. Sasa uniambie utajisikiaje sasa ndio umeoa na sio kuoa kwenyewe, sio kama mbeba barabarani. Akina Dr. Mwanjoka mchungaji wake amefungisha, ametamka pale maneno ya kufungisha ndoa ya milele. Una kazi. Ndio maana nasema ndoa kuna mawili, aidha ufike mbinguni. Unajua unaolewa naye kuna mawili, mfike mbinguni ama mwende jehanamu. Sijui unanielewa? Ndio maana nimetanguliza la kwamba kiroho chako kwamba kaa vizuri na Mungu. Yaani uhakikishe muombe sana Mungu akupe mtu wa kiroho. Na kama unacho msaidie sana mwenzako mfike, mbebane, mfike. Hayo tunafundisha kwa nafundisha habari ya ndoa nyingine, swala la ndoa. Ni kwamba mfikishe mpaka mwenzako mfike mbinguni. Maana unapoona umechukua nafasi nyingine ya pili. Unabeba mwenzako, unabebana, unataka kufike mbinguni kwa Yesu. Vinginevyo kama mwenzako analegea, una kazi, mzigo mzito. Maana inakusababisha aidha usifike mbinguni, maana utahangaika au utakosea kwa sababu Mungu. Yesu anaona kufa na kuta hata mbinguni usifike. Kwa hiyo hili jambo la ndoa sio mchezo. Jamani, Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana ukiwa mkubwa, nataka kusema kwamba ukiwa mke mkubwa sana utapata changamoto nyingi sana na kuvunja moyo kwa jamii. Watakuwa kusema mpaka unajisikia vibaya, utakosa uhuru wa kujasiri wakati wa utambulisho kama nilivyosema, lakini pia unaweza kujikuta unatoka nje kipindi cha introduction kama nilivyosema, kama kuna mchanganyiko, mkusanyiko yote. Kwa ninapotaka kuoa, naomba sana hakikisha unayempenda, yaani unaolewa na mtu unayempenda, unaridhika naye kwa moyo wako wote. Kumbuka ukiingia kichwa kichwa mbele ya safari kuna majuto. Bwana Yesu asifiwe. Na pia jambo lingine, labda sifa zingine za msingi kumpata mchumba. Ndiko sifa zingine za msingi kumpata mchumba, au sifa zingine ambazo labda tuseme za kimwili, naweza kusema yani za kawaida, andika sifa za kawaida. Nimeandika zingine lakini za kawaida, zile zingine nimetumia kiroho, hizo andika zingine au za kawaida za kumpata mchumba. Ni kwamba jambo la kwanza ni lazima awe na muonekano mzuri unaokuvutia wewe binafsi, kwa sababu nasema usioe roho tu kwamba tumeraa kiroho tu mimi basi ndio nitamuoa nitaolewa naye. Moyo ambaye anakuvutia, ambaye utakuwa na raha naye, hata kama unatembea naye njiani unajisikia raha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama yanakamisha mwenzako, huna yaani, umekubali ndani ya moyo wako, uwe na mtu anayekuvutia. Bwana asifiwe. Umesikia? Yule anayekuvutia. Ile za kiroho tumemaliza, sasa hata za kimwili anakuvutia wewe. Sio naangalia roho. Kiroho ni kweli cha msingi, lakini sasa kama unaangalia kiroho tu, lakini hakupendi hata mimi sipendi. Kwanza hata kibango haipendezi. Ha? Sasa inatokea, yaani ndio sifa, yaani uzuri wake Mungu ameweka kila mtu, kila mtu amewekea wake. Jamani, amina. Maana uzuri kishakoka hakuna mbaya wala mzuri, lakini au ule ambaye anatoka moyoni. Kwa hiyo hakikisha kwamba awe na muonekano mzuri unaokuvutia wewe binafsi, usio roho tu, zingatia hata mwili. Lakini jambo lingine ni kwamba awe amekomaa kiakili na kimwili, awe amekomaa kiakili na kimwili. Ndio zile pale pale nimeelezea kwamba hizi ndoa za kichanga zinakuwa na majuto mengi. Ninapozungumza kichanga, watu wanaoana kijana wa kiume ana miaka 20, sio au wa kiume, no, kiume ana miaka 24 au 24, binti ana miaka 20, sio 18, bado watoto bado. Sio wakati tamani ndio tumia bado. Mnaweza kufunga ndoa, ni kweli, mnasema ni watu wazima. Lakini ndani huko ndio wale wanaweza kushangaa vijana bado watoto miaka 20 bado mnacheza cheza, ndio mnaanza chuo tu au sio ndio chuoni, maana ndio nao wakiwa chuoni unaanza tu huko unahangaika na mabinti wengine. Umefunga ndoa leo hii hapa, unashangaa huyu sasa umesafiri hata wiki moja mbili tatu, huku nyuma ameandika amemwandikia Kimbia. Uchanga bado upo. Tokea mtu ambaye kidogo ndio mtoto umri wa kwamba walau kila uwe na umri ambao umekomaa kiakili, maana kama hujakomaa utakuta ndoa nyingi zinasumbua sana wachungaji. Nasumbua. Ndio zile ambazo utakuta yani mtu hajakomaa kiakili. Kwa mfano mmoja, mmoja kwa mfano ningesema unakuta unaweza kushangaa kwa sababu ni mtoto tu, mfano mna correspond tu kitoto toto na nini, baadaye siku na vitu vile mnaigaiga, si mwezi wa pili kuna Valentine mnaita haja kupa kadi sijui au amesahau kama ni kishati amekuzoesha au kanga, unaanza kulalamika, umenuna uchafu wala hujui kama nani Valentine. Kwanza unajua wapi Valentine? Si mnaiga mimi za Valentine mara si nini, wewe watakuelewa hiyo umetoa wapi? Aelewe, maana hajaelewa. Tunataka mtu awe amekomaa kiakili, anafahamu hata msingi maana ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia awe na bidii katika kazi ya kufanya kazi, awe na bidii ya kufanya kazi. Unayemuoa ama unayeolewa naye awe na bidii ya kufanya kazi, maana bila kufanya kazi Biblia inasema hata kula mtasili. Sasa kama mwanamke au mwanaume ambaye unaona naye ama hajui kufanya kazi, huyo fai. Hivyo ni vigezo vya msingi kimwili pia, sio kiroho peke yake. Bwana asifiwe. Sio kiroho peke yake. Na mwanaume anatakiwa mwanaume kama ni mwanaume mume wako huyo awe mfanyakazi. Kama ni mwanamke ajitahidi. Sio kwa sababu yeye nimeolewa basi nakuwa nikupika au kufanya na jishughulisha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine, awe tayari kujifunza na kubadilika. Awe tayari kujifunza na kubadilika. Awe tayari kujifunza na kubadilika. Unajua binadamu tunaenda kujifunza. Kujifunza ni mchakato au maisha ni mchakato, a process, we are a process. Yaani tunaendelea kujifunza kila siku, kila wakati. Kwa hiyo ni vizuri awe ni mtu ambaye yuko tayari kujifunza na kubadilika. Hapa na maana kwamba mtakapo hayo tutafundisha labda mbele huko, sio leo, siku nyingine, ni kwamba mnapooana sasa, nimegusia hapo, mnaingia watu wawili ambao hamfahamiani. Hata kama mnafahamiana kwa mwaka, sio kwa kuandikiana, sio kuonana, hiyo ni bado haijatosha. Sasa mnaingia ndani ya nyumba mko wawili, ndio mnaanza ya yenu ya maisha upya, ndio wenzako. Sasa kama hukufuata kama nilivyosema, kama utaalamu unavyosema, wanao uchumba we between katika ya mwaka mmoja mpaka miaka miwili, yani usivuke miaka miwili. Sasa kama wewe ukapuzia na ufahamu mwenzako, ndio mnaanza mmeoana, ndio mnaanza sasa kwako ndio kufahamu, shida itakujia. Yaani wewe utateseka sana kuliko mtu ambaye anamfahamu. Kwa sababu unaweza kushangaa mara kama nilivyosema, mkiwa vijana au mnapokuwa katika uchumba, kuna mawasiliano, kuna kucheka sana kwingi, kwingi sana kucheka na kufurahi, kila kitu vizuri. Lakini unashangaa mnapoingia kwenye ndoa. Nipata kutoa mfano mmoja, lakini mara nyingi, mara kadhaa, kijana mmoja ambaye alikuwa kwenye ndoa ya uchanga. Umeona uchanga? Umefungisha ndoa, umerudi nyumbani, leo siku ya honeymoon, siku ngapi hapo, huu umeendelea. Sasa mwanangu nakufahamia ndani ya nyumba. Binti sasa amekaribia katika chumba kwa geto lao hilo. Haya. Binti anachukua sufuria, sijui nini, atakusonga ugali hajui. Kijana akakasirika. Kaandika kwa sababu amepata fursa juu, kaandika kwenye dari yake. Nakumbuka nilipata kusimulia hii. Kaandika kwenye dari, ugali haujaiva vizuri. Kaweka kwa. Binti nywele zile zinazosukwa pale wakati wa harusi zimesha zinakaa zinachakaa, amekaa na siku mitatu, siku ngapi, anataka kwenda kusuka zingine, maana bado moto moto, penzi bado kama moto moto. Kachelewa yule msusi, kijana anarudi kutoka kazini, sijui wapi, anakuta binti yule dada hajapika na chakula, kaandika leo sija na chakula, kachelewesha chakula. Akaenda siku nyingine dada sijui kwa sababu hajazoea wengine ninyi msiohudhuria hata vyama vya WK vya mafunzo haya kuna mama hajui hata chumvi, yeye kabeba chumvi kwenye mkono, bibi alimwona bibi anachota kwa mkono, akachuta tu, kaandika chumvi kazidi. Ikaja siku nyingine sijui kijana kaleta mboga nyama hizo, maana siku za kwanza zitakuwa nzuri. Kwanza siku za kwanza hazina maneno, zinaendelea kidogo. Akata nyama nzuri, darling, I love you, kwa na kazi na busu nyingi. Mpaka efu efu. Kama unataka kupiga kwa mpaka kwa hapa ni busu napiga huko. Ah, zinakuwa siku nzuri. Sasa akapiga Nyama pale, katengeneza hiyo nyama, sasa ameweka pale ile nyama, mama binti hajui hata kupika. Oh, wewe bwana njoo, kuna nini? Ndio pepo litoke. Binti hajui kupika. Kaweka nyama ile, tumbukiza kwenye maji kule kwenye kisufuria lake, tumbukiza kwenye maji, ikaiva wewe kidogo iungue, kaongezea. Yakaja toka, ndio mchuzi huu. Yakatoka. Vijana kurudi, mwangalia nimeandika kaandika kwenye dari yake. Akajaza mchuzi tu, hajakanga tu. Sasa kupisha mpaka mwisho, ilipofika karibu mwezi mzima. Kika kijana chanifanyia kitu kwa nikakasirika. Kumbe siku zote anaandika na chuki. Huko anacheka cheka tu, hey, hey, I love you. Sasa kweli kwa matatizo yake. Anakwambia I love you kwa mdomo, hata kurudi sasa hata chumbani, tayari mwili umeharibika yeye. Inaathiri mpaka tena ndoa. Kwa nini? Kwa sababu sasa ameanza yaani yeye sasa anaanza kuonyesha hasira moyoni mwake. Anaanza hajakwambia siku zote, mwisho wa mwezi, mwisho karibu mwezi na ameanza kulipuka. Yule kijana akalipuka. Wewe mwanamke gani bwana, mimi sikujua kwamba kumbe ndio maana nisikie mimi mwana moja sababu mbingu. Maana tayari nini ufalme umefanyaje? Umefitinika. Hapo ndio mwanzo sasa, ndio naanza kumfahamu sasa kumbe na hasira. Amekasirika sasa, anajikanyaga na kujiana. Mimi anakwenda chumbani anachukua kabati. Hata unachukua kabati la kuhusu. Haya naongea vijana wangu, sio kwamba nachekesha, ni mambo yanatokea. Jamani, amina. Ni mambo tunapata kesi kama wachungaji kwa miaka mingi. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana kwamba lazima uwe ni mtu ambaye anajifunza na kubadilika pia, lakini pia awe tayari kuonyesha heshima kwako na kwa wazazi wako na ndugu zako. Awe tayari kuonyesha heshima kwako wewe kama ni binti, kama ni wa kiume, awe tayari kuonyesha heshima kwako wewe, mheshimiane, lakini pia heshimu wazazi wako, heshimu ndugu zako, heshimu hata kama wale ni ukoo maskini, si watu hawana sijui nini wala hiki na hiki, lakini heshimu yale amekubaliana kuwa. Ndio maana tunasema la msingi sana ufahamu kwa familia yake. Kwa lazima heshimu. Na wewe kama ni binti unaolewa, inabidi uheshimu. Usipende tu huyo mume tu peke yake. Penda wana ndugu zake, hata kama ni watu ni maskini kiasi gani, hata kama ni watu wanaishi namna gani. Kama nilivyoeleza binti yangu, kama za binti najua nikaikupa geography, japo yeye amekaa pia naye kwa mikao. Na mnafahamu maisha wao wanakotoka, na si wasifahamu kwao, lakini maisha ya zamani niliyojua, wanaishi maeneo kama hivi na hivi na hivi, hali zao ziko hivi. Wewe umekulia hivi, umekulia Ulaya wapi kuna nini? Je, uko tayari? Kusema na Mungu kumbe alimwandaa rafiki binti yangu, maana posti ya kwanza kaenda vijijini porini kwa Masai ndani kabisa. Mungu alimwandalia tutakupata kutoka kwa mazuri mazingira, baadaye Mungu akamleta mjini. Leo yuko mjini pale Arusha. Bwana asifiwe sana. Mnanielewa? Kwa hiyo sio sema sana. Sio jambo sio la mchezo, ni jambo ambalo linabeba mzigo la maana. Unajua kwa hiyo niwaambie ni kazi. Ni kazi. Yaani ni mambo ambayo ukubali, ndio maana sasa mchumba na kukubaliana naye kabisa kwa miti niko kweli tayari. Na natolea sana mfano wa binti yangu huyu. Yaani amekaa kwa nini Masai, mtoto ambaye amezaliwa mahali tunasema kama ni raha. Amezaliwa kwenye magari, kwenye nyumba nzuri. Lakini pasi nazo binti nyingine porini kabisa, maisha ambayo yako. Lakini anapenda kavumilia. Sio alipata Mungu. Alikuwa ni kazi ameanza kufuata kule. Nenda mdogo wangu mmoja kule alikuwa sababu kaka. Huyu mtoto kweli hapana, kama ni kazi tuache. Tumalize. Nini mtoto ambaye amekulia katika raha zote, kazi nimeenda kumwona leo usiku ni mjini. Kule Odonyi Sam, kama mnafahamu mwingine ni Arusha kwenda Nairobi. Odonyi Sam ndio alikuwa. Mtoto akakulia. Kama mwanangu akasema mimi sina shida. Mimi niko raha, nacheza Masai na watoto wa Masai. Mungu kamuinua baadaye katika kosi moja ajabu. Sasa yuko makao makuu pale Arusha, bado makao makuu kwa nchi ya Tanzania, yuko pale makao makuu. Kama mume hana kazi. Hajapata, anapata kazi nyingine, akabadilisha na kusoma siku nyingine. Anasema kuna anacheka kweli kuona na kuongea, haonyeshi kama kuna shida yoyote. Na mimi nafurahi kama hivyo, hata kama kuna shida, anajua mwenyewe maisha yake. Lakini naona wanacheka saa zote, mama anatuma picha, mkutana kitoto kimoja, anapiga picha kila dakika. Hivi sasa siku zimeingia ngapi kwa mama? Zaidi ya 20. Hivi tu kama tujaja kupiga kingine tena. Leo tumeshika sijui nini kama kina kwa juisi, eti amekishikia Rudi nyuma. Usiuka jambo la kitu. Haya, kaa, kaa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia kwa hiyo jambo lingine nisema uwe tayari kuonyesha heshima kwa ndugu na nini, ni vizuri sana. Alafu pia jua historia vizuri ya mtu huyu unayetaka kuoana naye, kumuoa ama kuolewa naye. Jua historia yake vizuri. Hivi vyote vinakusaidia wewe. Jua vizuri historia yake. Jua historia yake vizuri. Jua historia yake. Itakusaidia sana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa? Sasa katika hiyo ni maana kwamba na msingi sana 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 uzingatie hayo. Sasa andika mengine kwamba mambo ya kuepukana nayo wakati wa uchumba. Nataka nimalizie kipengele hicho, alafu tutamruhusu mwalimu wetu, mzee wetu Tania atasimama hapa, atasema la anasema, alafu pia kama kuna maswali tutakuwa tujadiliane, kisha tutakuwa namaliza kwa siku ya leo. Nafikiri Mungu akitupa nafasi mtaniambia lini, mwezi gani tutakutana tena, usiku wiki gani, mimi nitakuwa tayari, maana mafundisho mengi. Mambo ya kuepuka wakati wa uchumba, mambo ya kuepuka, yaani mambo ya kuwa tahadhari nayo sana, ambayo inabidi ujiepushe katika uchumba. Jambo la kwanza, epuka ukaribu usio na mipaka. Epuka ukaribu usio na mipaka. Hapa na maana kwamba wewe kijana wa kiume wa kike usijiachie sana, inabidi uweke mipaka ya mahusiano, ya uhusiano wenu. Maana kama nilivyosema, uchumba sio ndoa. Na bila kujali mipaka, vijana wengi wamejikuta katika dhambi ya uasherati. Yaani kwamba kuwekwa na mipaka. Najua kizazi cha leo kuta vijana wameonyesha nia njema tu nzuri ya kwamba mtaoana. Sasa wengi wao tunao vijana wakifikia hapo tayari wamekubaliana, wanaona kama ni ndoa. Wakipita sokoni wako wote, wanaenda supermarket wako wote, sijui wakienda wapi wako wote. Hapana, hiyo sio ndoa. Mtu anayepaswa kuzunguka namna hiyo ni mtu ambaye ameshafungisha ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, uchumba sio ndoa. Lakini vijana wengi wamejikuta jana wakikubaliana kwa nini njema ndio Kristo kwamba tunataka, unajua anataka kuambia huu mwili huu tunaokoka tunakata shauri, lakini haliokoki ni mwili. Ni mwili ni kwamba roho kweli inakata shauri, lakini mwili bado unagombana. Sasa haiwezekani kwamba mnapatana, mkienda sokoni mko pamoja, ni wachumba tu. Mkitaka kwenda kumsalimia mwingine, anasema kama ni binti anasema twende kumsalimie bibi, twende kumsalimie shangazi, twende kumsalimie sijui mjomba. Unampeleka huko mtu kusalimia kama nani? Ukamfanyisha kama mchumba, hairuhusiwi kimaandiko, kibiblia na pia kimaadili. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hajaokoka kwa ufahamu na ufahamu mimi labda kabila makabila mengine, lakini kwa kabila langu nafahamu kabisa nikiwa mdogo, hata akichumbia mtu ambaye hajaokoka ilikuwa ni marufuku, hawezi kuwa mtongozana na mchumba, sema no. Lakini leo vijana hawajui, wakishaonyesha, hata kama umeenda kanisani mnajitambulisha, tumetangaza kama kuna uchumba, sio tiketi ya kwamba mnaongozana kila mahali kila wapi. Hapana. Dini inabidi uepuke sana, na hili wengine limewapelekea kufanya hata uasherati. Maana mnakuwa karibu sana, mnapoongozana kwenda kila mahali tuona nini tena, hata kutuona watu wanakuwa hamna shida, kwa sababu sasa sisi tumetumia tumetangaza na kanisani, kwa haina shida, maana tumetangaza nina nini, mnashikana. Nataka niwaambie, unajua mili iko tofauti unapomshika wa mtu wa jinsia nyingine. Huu mwili wa kiume, hasa wanaume wametengenezewa mwili wao umekuwa zile, sijajua wataalamu wa mambo ya umeme, lakini umeme wa kibinadamu unawaka haraka. Unashangaa tena mwanaume anaanza kutetemeka, utafikia na ugonjwa wa kifafa. Unabaki kushangaa, mbona wewe, mbona unateseka Mungu? So, Alafu ukigeuka ukaangalia mbele huku unasikia kumetuna hivi. Utafikiri kuna mabomu yale yalikuwa yanakwenda mgani. Shida umesababisha wewe. Sasa